Mimi kwa jina naitwa Sostenes Masola. Kitaaluma mimi ni mjiolojia, lakini hapa ni mshauri wa DMD katika huu mradi wa uchimbaji na uchakataji wa phosphate katika kijiji cha Vilima Vitatu wilayani Babati. Kwa utangulizi ni kwamba hii phosphate iligunduliwa mwaka 1956 na kampuni moja ya Afrika Kusini iliyokuwa inaitwa New Consolidated Goldfields Limited. Ilifanya utafiti wa anga ikagundua kwamba katika ile eneo kuna phosphate, eneo linalozunguka ziwa Manyara kuna phosphate katika maeneo ya Minjingu, hapa Vilima Vitatu, maeneo ya Mbuyu ya Mjerumani na maeneo ya Magugu. Kampuni ilipopewa leseni mwaka 2021 ilifanya utafiti na baadaye ikagundua kwamba kuna madini ya kutosha, ikafanya uchorongaji chini ya ardhi na kujiridhisha kwamba inaweza ikachimba phosphate kwa faida. Hivyo mwaka 2022 kampuni ikaomba leseni ya uchimbaji madini na ikapewa leseni ya uchimbaji madini. Mwaka 2023 kampuni ikaanza uchimbaji, hadi sasa inaendelea kuchimba phosphate. Ukiangalia huku nyuma yetu huku utaona kuna ile layer nyeusi, ile ni udongo wa mfinyanzi, ile inatolewa inakwenda kutupwa sehemu yake. Alafu inafuatia ile madini ya phosphate ambayo inaonekana kama kaki kaki, yenyewe inachukuliwa inapelekwa sehemu ya karibu na plant kule kwa ajili ya kwenda kuanikwa. Baadaye kupunguza maji unyevunyevu kwenye phosphate, ya baadaye inaingizwa kwenye mtambo kuchakata phosphate.